Basi ni kitabu chake cha Yoshua 1 mstari wake mdogo ni wa kwanza. Inasema namna hii: basi baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amefariki. Sasa ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaenda hadi nchi niwapayo wana wa Israeli.
Amina.
Amen.
Ile moja.
Mstari wa 3.
Yes.
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyowapia Musa.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hilo tu ndio andiko la leo.
That is the scripture for today.
So wengi tunataka tukue kama Yoshua.
Many people want to be like Joshua.
Hata mimi mwenyewe.
Even I myself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ya Musa nimeyaacha sasa.
Now for Moses I have left it.
Sasa nimeshika njia ya Musa, ya Yoshua.
Now following the path of Joshua.
Sasa mtumishi ameniacha katika njia.
Now the servant has left me on the way.
Sasa nimebaki mimi peke yangu.
Now I am alone now.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa ni wapi nafaa nielekee?
Now where am I supposed to be heading?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sio itafanya ya kwamba niwachukie watumishi.
It is not supposed to make me to dislike the preachers.
Haitanifanya ya kwamba nikose kumtii mchungaji wetu.
It will not make me not to obey our servant, our pastor here.
Lakini katika kiroho
But in the spirit now,
ninasonga hatua nyingine.
I am moving to other levels.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Katika injili inafaa nisonge level nyingine,
Now in the gospel, I am supposed to move rapidly to other levels
ili nami nikakuwe mwalimu kwa wengine.
so that I can also be teachers to others.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hata na wewe sikuachi nyuma,
Even you, I am not going to leave you behind.
ya kwamba utabaki tu pale.
You are not going to be left behind.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ya kwamba tusikuwe tu hapa tunasongesha maono,
We should not be here just moving with the vision. No.
tukue hapa kusonga njia nyingine,
Now we're supposed to be here moving with the vision,
tuingie katika level ya injili.
going to other levels of the gospel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tusibaki tu vile tuko,
We should not remain stagnant
sababu najua tunaenda kwa mabadiliko.
because I am going to other great transformation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mama hutabaki hivyo.
As a woman, you cannot remain like that.
Kando na Mungu kubadilisha maisha yetu katika kufanikiwa hii mali ya kawaida,
Now, even beside being transformed in our physical life,
Mungu mwenyewe atubadilishe katika uwepo wake.
even God to transform us in His presence.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni kuomba vile mtumishi amesema
If it is to pray the way Pastor has said,
ya kwamba watumishi tunapotumika,
as a servant when we serve, even the leaders,
hata viongozi, usipojikuta katika maombi
if you are not going to be found yourself in the prayers, it is going to be difficult for you.
itakuwa shida kwako. Na utasema watu wamenikeuka,
You will say people, they have done against me.
siku hizi mumenitenga.
Now, nowadays, you have separated me.
Sio kutenga, umetengwa.
You are not separated.
Yaani watu wamevuka ile level mlikuwa pamoja.
People, they have gone to another level that you get used to.
Sasa wewe umebaki nyuma.
You have remained behind.
Unajaribu kuwafuata lakini wewe
Trying to follow them, but you cannot.
Sasa kile kinabaki ni mmenitenga.
What is remaining, it is now blaming, crying.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakikisha pia wewe
Ensure even you,
usibaki nyuma.
You should not remain behind.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi kuna wakati tumekuwa na kamsichana hapa kalikuja maombi.
There was a time we had a small lady who came for prayers.
Tukawa watu watatu hapa ndani.
We were three people here.
Kakajaribu kutufuruka jioni.
And trying to struggle with us in the evening.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilisema kwa sarakasi kama hizo sitawahi jikuta ndani.
I said in this kind of drama I will not get in.
Lakini nikajionea kweli niko ndani.
And I found myself inside that drama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikakuta kumbe ni kazi watumishi wanafanyanga.
And I came to understand it's a part of the work of the servants.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilijikuta ndani.
I find myself in what I was against.
Nikaona yenyewe kumbe hii ni kazi.
And I came to understand it is really a great job.
Ninahitaji maombi.
And it needs a prayer.
Na ukae ukiwa mtakatifu
And you are supposed to be holy.
ili ushindane nayo.
This one for you to overcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kalitupeleka.
And that lady struggled with us.
Huyu akajaribu kushika ikawa imulemee.
Even our brother tried to catch that lady, but that lady could not.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaona kumbe yenyewe inafaa tung'ang'ane.
And then I said, it is us for us to struggle.
Ili tukifanya kitu tuwe na utukufu, nguvu za Mungu.
When we are doing something, we must be having the power of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa na nguvu,
If you have power,
hata kwako mambo kutamka kwa nyumba yako hayatakushinda.
even in your house, to just to say thanks, nothing is going to be difficult for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukemea vitu na kuvikataa katika nyumba yako vitakubalika.
Even to rebuke things and refuse them, it will be easy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio wewe kuniekelea mikono usiku na mchana.
Not you to put hands on me day and night.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao wanaekelewa mikono,
The people who are being laid on hands all the time, these people have been defeated.
yani walishindwa. Inabidi tu tuwawekelee mikono.
Now all the time laying hands on them, laying hands on them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nikupe mfano.
Now let me give an example.
Mtumishi ako na mtoto
Now a servant has a child, and the child is not firm,
na hajasimama na ako na katoto ni kagonjwa.
and the child is sick.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So yeye hata akiombea mtoto,
Even if he prays for the child,
hata umwambie kuwa na imani ombea mtoto,
and if you say have power and faith to pray for the child, it will not be done.
haitafanyika. Sababu unachukuaje mamlaka yenye wewe mwenyewe umeikataa?
And how can you take the authority that yourself you have disobeyed?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekataa kuwa muombezi.
You have refused to become an intercessor.
Umekataa kukaa katika utakatifu.
You have refused to be a holy person.
Na mamlaka ya kukemea vitu
And the authority to rebuke things.
mpaka ukae katika utakatifu.
You must be in holiness.
Sasa wewe huko ndani na unataka uende uombee mtoto wako apone.
And you are not there. And you want to go and pray for a child to get healed.
Bwana Yesu asifiwe. Itafanyika?
They cannot.
Itabidi tu ita mchungaji
It will mean you will have to call another servant to come and pray for the child.
ili akuje aekelee mtoto. Haya mapepo yatamtii na yatatoroka.
And the demons, they will run away.
Hiyo ndio inakuanga tofauti.
That is the difference.
Lakini kama wewe umesimama, umekaa katika utakatifu ambao wanahubiri,
But if you have stand firm, you are in the holiness that we preach, and you pray,
maombi unaomba, kwani itakataa kwenda?
how is it that it's going to refuse?
Na umepewa hiyo authority,
And you have that power and authority to rebuke it.
itakataa?
It cannot.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa why hapo nyuma tulikuwa tunawaambia nyinyi wenyewe mkuwe tu na imani.
That's why in the past we were advising you to have faith.
Kumbe mlikuwa mnapotea.
And there you are getting lost.
Hatukuwa tunajua tunapatiana mamlaka wenye hawataki.
We were not knowing we are giving power to those people who are not ready for that power.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikabidi tuchukue
And it is for us now to take it.
ili tuwafundishe hizi nguvu zinapatikana aje.
So that for us to teach you how you can get the power.
Ili unaponena jambo litendeke.
When you speak something, and it will happen to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuomba na kufundisha viko tofauti.
And then praying and teaching is different.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza enda nifundishe mahali,
I can go and teach very well somewhere.
watu waseme yenyewe umefundisha mzuri,
And the people, they can salute and say you have taught very well.
lakini jaribu kuombea watu,
But when I start praying for people, and then it doesn't work.
haiwezi ingiana. Kuna wale wanafaa waombee watu.
There are those people who are there to pray for people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hiyo ni vitu tofauti.
Two things that are different.
Na kama uko na hiyo neema, haufai kuleta mchezo bana.
If you have that grace, you should not be bringing jokes in the gospel.
Kwa usiku na mchana ukilia hapa,
Every day, day and night, cry here.
hizo nguvu zitakufuata.
The power will be with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
So tunapovuka mwaka,
When we cross the year,
wacha yale mamlaka Mungu anapea Yoshua,
now the authority God is giving Joshua.
wacha nasi tutembee nayo.
Now let us walk with that power.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tutembee katika hizo nguvu.
Let us walk with that power.
Tusikuwe watu wa kupishana na kushindana shindana.
We should not be people of arguing all the time, colliding, fighting, quarreling.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukuwe watu wa kushika yale maamri ambayo tumepewa.
Now let us be people to catch the authority we have been given.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
So mimi ninawashukuru.
I thank God so much for you.
Mwaka tangu ianze mmejikaza mpaka wa leo.
Now the whole year up the way it started up to now, you are still in the Lord.
Na sasa sitaki Mungu pia waache hivyo.
And I don't want God to leave you like that.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu kamera wetu mani anaitwa Robin.
Now our camera called Robinson now.
Amejaribu.
He has tried.
Katika wale 10 tuliokuwa nao,
Now the 10 people we hate.
yeye mmoja ndio tumevuka naye mwaka.
Now it is the one person we have. Perfect.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mpaka nimshukuru.
We must thank him. He has tried.
Wengine walienda lakini ameng'ang'ana.
Others, they went away. But him, he has tried.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunapoomba next year Mungu ampe kitu.
Now, next year, we are praying for Robinson to go to another level and be awarded something like the rib.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili atakapoachwa peke yake
So that when he will be left alone, so that he can stand firm.
pia asimame. Asiseme mtu fulani amenifanya.
And he could not say that someone is the one that has made me to be like this.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Robin simama.
Robinson, we want you to stand.
Wengine walienda lakini wewe umeng'ang'ana.
Others, they quitted. But you have struggled. May God reward you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia mtumishi umefanya kazi mzuri.
Even the Pastor Felix, you have done a great job.
Kama sio wewe tena,
Even if it is not you,
ingekuwa tu ni mambo ingine.
it could have been maybe something else.
Bwana Yesu asifiwe.
Bless you.
So tusione tunafanana rika.
No, we should not find ourselves as in age group or age
Tuangaliane ile kitu kiko ndani ya mtu.
But we should check what is in the person's spiritual.
Kila anachofanya nini mimi naweza fanya.
Is this person what is doing, can I do it?
Ndio ujue mnatoshana age.
And then for you to know if you are in the age.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama kila anachofanya vile Mungu anavyomtumia huwezi fikia.
If what he is doing, the way God is using that person, you cannot reach that person.
Wacha kupishana naye.
Stop in competition. Stop it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili sio kupishana.
Now, gospel, it is not about competing.
Ni Mungu mwenyewe anajua wewe utafanya nini.
It is God himself who knows what you are going to do.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko umri ya kuzaliwa ya kikawaida.
Now, we are in the agement, but working differently.
Hata mzee akikuja hapa anasema nitakaa kwa watoto haji.
And even if an elder person comes here, he starts asking, how can I sit with these kids?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wao wanaona tu ya kawaida.
Because they are seeing physical things only.
Hata wengine wanapokuja hapa wanaona hakuna wazee hapa mahali,
Even others, when they come here, they say, no elder is here.
wanaendanga
And they just run away.
sababu wanataka wazee.
Because they need elders.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiangalia wengi waliopotea ni wao wazee.
Many people that got lost, they are those elders.
Ni kanisa gani umeipata wazee ni wengi?
In which church can you get many elders?
Ni ngumu.
No.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huu ufalme wa saa hii
But in the kingdom of now, it is for the kingdom for the youths.
ni ya vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unapoenda mahali ukute vijana wanasonga,
When you go somewhere getting brothers moving ahead, get there.
ingia ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So usiangalie umri.
We should not check the age.
Injili haina umri.
The gospel has nothing to do with the age.
Nguvu za Mungu hazina umri.
The power of God has nothing to do with the age.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zinakuja kwa yule ambaye amekubali
And it comes the person that has accepted.
na yule ambaye anaelewa Mungu ni nani.
And the person who knows who is God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndio nguvu za Mungu zinaingia.
That is the power of God coming in you.
Ya kwamba huyu kijana akiniwekea mkono watoto wangu watakufa.
If this child lay hands on my children, they will die.
Hayo ndio mafundisho tuko nayo.
Those are the teaching we have.
Ndio ilikatuharibu sisi.
And then it comes and it destroys us.
Tunataka wazee na kumbe wazee ndio watenda dhambi.
We need the elders, and those elders are the one that they can mislead us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mimi kitu cha kushangaza katika kuchimba kaburi,
What is amazing in me? Now when it comes to dig the grave,
huko nyumbani iko na sheria.
at home it has a very tight law. Tight.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kijana hivi hivi huwezi patikana hapo.
A youth cannot dig a grave.
Watu wenye wamelewalewa
The people who are drunkard,
wapewe pombe vitukani, makuku wapikie pale,
they are being given the opium, the alcohol, and all types of food.
ili hiyo kitu iwafuate wao washaharibika.
So that they can go and continue with that thing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ni wazee.
Because they are elders.
Lakini nikakuta kumbe ni kitu hakuna.
But I came to understand it is just a deception.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tulichimba kaburi huko Kikuyuni
Now we dug a grave at Kikuyu.
na tukamaliza tukazika mtu.
And we finished and buried someone.
Na hakuna kitu tumeiona kitufanyikia.
And there is nothing I have come to find happening to me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikakuja kujua kumbe kuna sheria.
And I came to understand there is law.
Tunaogopa wazee ya kwamba atanionyesha rungu kwa uso,
We just fear the elders. When he shows me that stick,
nimepotea.
then I am finished.
Kumbe hiyo rungu ni bure ya vitisho.
But that road is just nothing. There's nothing it can do.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha niwashangaze kitu kingine.
Let me amaze you again.
Wakati tunatahiri huko nyumbani,
When we circumcise the people at home,
kuna wakati sasa watoto akashamaliza wiki 2,
after now these children have finished 2 weeks, there is this alcohol they prepare in house.
kuna pombe wanapiganga katika manyumba. So mpaka wazee wakuje
It is a must for elders to come and then to lay hands on that alcohol.
waweke mikono, wafanye hiyo sarakasi zao
And they do all the rituals on that alcohol so that the people can come and drink.
ili ikunyiwe. Sasa ikapatikana nyumba ni kama 100.
And then we come and found 100 houses.
Ninafaa wamalize siku ya leo.
And they're supposed to finish one day.
Na kwa nyumba moja wanaenda wanakaa kama 30 minutes.
And in one house, they are sitting there for 30 minutes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Vijana wakaona hii haiwezekani.
And the youth came and saw this one, it is impossible.
Mpaka leo tuvunje sheria.
And today we are breaking the law.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaanza kuombea pombe wenyewe.
And they started praying for alcohol and enjoying it.
Wakaanza kukunywa.
And started drinking it.
Wasee kufika vijana washamaliza.
When the elders came, they found alcohol has been finished.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani pombe watoto washamaliza.
And alcohol has been finished by the youth.
Na wakatakasa nyumba zote.
And they sanctified all the houses.
Na wazee wakawa watakasa nyumba 5.
And only the elders did it for 3 houses.
Na wazee wakasema kabla hatujafika kutahiri wengine,
And the elders, they said, if it we have not come to now to circumcise another ones.
hata mmoja wenyu atapatikana uhai.
And even the people who did like that one, they will not be alive.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ya pombe.
Because of alcohol.
Lakini wametairi mara 5.
But now they have circumcised 5 times.
Hata mmoja hajawahi kufa.
And the people, they said they will die, they are still alive preaching Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakachukua mamlaka.
And now they took the authority.
Sasa leo wazee hawawezi kalia hiyo kitu.
And today the elders, they cannot sit and sanctify that area now.
Mpaka wakawane ya vijana na ya wazee sasa.
And now they're supposed to divide for the elders and even for the youths.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi wa Kristo tusijikuta tunaogopa
But us as Christians, we should now come and find ourselves fearing.
ya kwamba tunaona hii ni dhambi wazee wanafanya.
We are seeing this one is sin elders they are doing.
Badala tuwakatashe,
And instead of us telling them, not it's not right,
tunaogopa, tunasema ni umri.
we fear and we say, because of their age, we have surrendered.
Mamlaka ya Mungu haina umri.
The power and the authority of God does not consider age.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile Mungu amekuchagua
The way God has chosen you,
akakupa nguvu ya kukemea mapepo.
given you power to rebuke the demons.
Sasa mapepo na wazee ni gani ya hatari?
How about the demons and the elders who are dangerous?
Ni nani wa hatari?
Now, between the demons and the elders who are dangerous?
Wewe umeiona pepo ikipeleka watu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umeiona pepo venye inahangaisha watu kwa nyumba?
Have you seen how a demon can make you to struggle?
Mpaka unasema hii hapana.
You can surrender and quit and even run away.
Wewe hujaiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hujai kutana nayo.
You have never met a demon.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So sisi vijana na wasichana
Us as youths and as ladies, we are supposed to stand firm.
tusimame nguvu. Huu mwaka unapoanza,
When the year starts,
Vile pastor amesema tunaenda viwango.
The way Pastor said, we are going to the levels.
Wacha wote tushikane mkono Bwana.
All of us, we should come together.
Mambo ingine ya kupishana pishana
The things of quarreling, fighting, colliding, newsmongering, and those kind of things, let us surrender it.
tuachane nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi wote tunatamani kwenda mbinguni.
All of us, we desire to go to heaven.
Hakuna yule tunaomba abaki nyuma.
There is no one we are praying to fail.
Na hakuna yule tunaomba abaki kuwa maskini.
And there is no one we are praying to become poor.
Tunaomba wote tukue matajiri.
We want all of us to be rich in the gospel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mpaka wote tung'ang'ane.
All of us must struggle.
Unaposikia unakuja hapa mkesha,
When we hear that you are coming here for overnight prayers, come here for repentance
kuja kutubu na uchukue action ya kuchukua mamlaka ingine ya next year.
and take an action of taking the authority to move in levels next year.
Yale umefundishwa hii mwaka,
What you have been taught this year, let it work next year perfectly.
wacha ifanye kazi next year. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
So mimi sina mengi.
I don't have much.
Mimi ninashukuru Mungu vile amenilinda mpaka wa leo.
I thank God so much how He has protected me up to today.
Yale mambo mtumishi alikuwa ananiambia,
The things the servant I was telling me,
utakuja kuwa hivi next wakati mwingine,
you will come and be like this a certain time.
Nimeona.
I have seen it. I have witnessed it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeshuhudia.
I have witnessed it with my eye.
So nikiona akifundisha mwingine,
When I see him teaching another one,
niseme ya kwamba huyu ataangamia,
and I say this one is going to perish,
huyu akuwa amekuja tu kwa nia ingine.
Maybe has come with another motive.
Lakini kama ni kwa injili,
But if the person has come with the gospel, you will see the fruits of that gospel.
utaona matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
So ninashukuru mchungaji,
I thank Pastor very much.
wacha Mungu akakulinda.
May God protect you.
Amen.
Amen. Thank you so much.